Naam, ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023. Popote ulipo, karibu ndani ya Kipute cha Adhuhuri. Jina langu ni Toto Arege. Hii leo mechi babu kubwa, timu ya taifa ya Kenya wanaume Harambee Stars inatafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Wana kibarua kigumu dhidi ya Ushelisheli, na yote haya ni hapa ndani ya Kipute cha Adhuhuri. Na kabla ya hapo, siko peke yangu studioni kama kawaida, nipo na wageni ambao tutakuwa tunafanya uchanganuzi kwa kina zaidi kuhusiana na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars wana mechi leo dhidi ya Ushelisheli. Upande wangu wa kushoto ni naye Zax Waweru ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, kwa hivyo si mgeni kwetu. Karibu Zax.
Asante, asante Toto Arege.
Katikati tunaye mchezaji wa zamani wa timu ya Harambee Starlets, alikuwa ni goalkeeper matata enzi hizo miaka ya 1999. Karibu coaches.
Asante sana.
Na mwisho kabisa ni kocha Francis Baraza ambaye najua wengi wanamfahamu, wale ambao wanafuatilia soka wanamfahamu, na tutakuwa tunafanya uchanganuzi kuhusiana na timu za taifa za soka. Lakini kabla ya hapo, hii leo tuna swali la siku ambalo tulikuwa tunauliza mashabiki, na swali ni je, unatabiri mabao mangapi kati ya Harambee Stars na Sychelles katika mechi ya leo? Swali la siku ni je, unatabiri mabao mangapi kati ya Harambee Stars na Sychelles katika mechi ya leo? Kumbuka kwamba hapo nchini Ivory Coast, na mechi hii ilihairishwa kutoka Sychelles kwa sababu Sychelles haina viwanja ambavyo vinafikia viwango vya FIFA. Sychelles haina viwanja ambavyo vinafikia viwango vya FIFA, kwa hivyo wakatoa mechi nchini Sychelles wakaileta nchini Ivory Coast. Na kuna mechi ambazo zitapigwa leo, lakini kabla ya kuweza kuangazia mechi za leo, tuangalie makundi. Kundi ambalo ni tutakuwa tunaangalia sana ni kundi hili, ni kundi G ambalo lina timu sita. Ya kwanza ni Algeria ambayo ina mechi sita tayari imeweza kuandikisha ushindi wa mechi mbili. Tuna Guinea ambao wameandikisha ushindi wa mechi moja. Tuna Mozambique, tuna Botswana, tuna Uganda majirani zetu, alafu tuna Somalia. Kwa hivyo hili ni kundi G ambalo tutakuwa tunaangalia kwa karibu sana. Kundi lingine ni kundi F ambalo timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars inachechemea huku chini. Kwa hivyo ambao wanaongoza kwenye jedwali ni Gabon, na ukumbuke kwamba Kenya iliweza kupoteza dhidi ya Gabon kwa mabao 2-1 weekend iliyopita. Timu ambayo inafuata ni Ivory Coast ambayo inafuata katika nafasi ya pili na alama 3. Alafu Burundi au ni majirani zetu pia ambao wamepata ushindi mmoja. Alafu tuna Gambia ambao hawajaweza kuandikisha ushindi sawa na Kenya na Sychelles. Kwa hivyo hilo ni kundi F ambalo pia tutakuwa tunaliangalia sana. Kundi lingine ni kundi E ambalo lina Zambia, alafu lina majirani zetu Tanzania Taifa Stars, tuna Morocco, tuna Niger, tuna Congo na Eritrea. Kwa hivyo katika makundi haya yote tutakuwa tunaangalia makundi matatu kwa sababu yana timu kutoka ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Hii leo tuna mechi kadhaa ambazo zimeratibiwa kote duniani. Tofauti na ama kando na Kenya kucheza dhidi ya Sychelles, pia tuna Djibouti ambao watakuwa wanapambana dhidi ya Guinea Bissau, alafu tuna Liberia ambao watakuwa wanapiga dhidi ya Equatorial Guinea, alafu tuna Sychelles ambao wanaipiga dhidi ya Kenya. Ni mechi ambayo Wakenya wanasubiria kwa hamu sana. Alafu tuna Gambia dhidi ya Ivory Coast, alafu baadaye Mali itaipiga dhidi ya Jamaica, alafu Chad itaipiga dhidi ya Madagascar. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo pia ama hizi ni mechi ambazo zimeratibiwa kuweza kupigwa siku ya leo. Kwa hivyo hii leo tunaangalia kundi F ambalo linajumuisha Gabon, Ivory Coast, Burundi, Gambia, Kenya na Sychelles. Zax, tuna kibarua kigumu leo, tulipoteza dhidi ya Gabon kwa mabao 2-1. Tulikuwa tunaongoza, alafu baadaye tukaachilia dakika za lala salama. Unazungumziaje mechi ya leo?
Kwanza shukran kwa kuwa hapa, kuwa na kocha Veronica na Baraza. Kwanza wacha niseme hivi. Tulianza kupiga makelele kuwa hatuna wachezaji ambao wataweza kutupatia matokeo ambayo tunataka. Coach Firat alisema wachezaji wake wengi sana wameumia. Na kila mtu alijiuliza hii nchi iko na wachezaji wengi sana. Kwa hivyo huwezi sema wanategemea wale ambao wameumia na tuna wachezaji ambao wanaweza kuchukua zile nafasi. Lakini wacha niseme hivi, tulipoteza dhidi ya Gabon pale nyumbani. Walicheza vizuri, ilikuwa ni mchezo wa two halves. Kenya walicheza vizuri first half, second half Gabon nao wakarudi, ndiposa waliweza kufunga yale mabao mawili. Lakini ukiniuliza mechi ya leo kati ya Kenya na Sychelles, kumbuka Sychelles imecheza na Kenya mara 6.
Na Harambee Stars haijawahi shinda Sychelles kwa hiyo mechi zote ambazo wamekuwa wakicheza pamoja. Kwa hivyo wana kibarua kigumu. Si kusema kwa maana Sychelles walipigwa mabao 9 na Ivory Coast, Kenya pale itakuwa ni mteremko, haitakuwa ni mteremko.
Bao 9.
Kumbuka Sychelles pia wana haja ya kuendelea kuqualify. Lakini federation ya kule Sychelles ilisema jana, walisema kuwa hawa wana wasiwasi, ile timu ni timu ya vijana wadogo, wanajaribu kutengeneza timu ya miaka 4 ijayo. Kwa hivyo hawachukulii hii qualifier seriously, na hiyo nafikiri ni ile kucheza na akili za wachezaji wa Harambee Stars. Kwa hivyo haitakuwa ni mechi rahisi. Tukienda na statistics, kumbuka Kenya haijacheza very competitive football. Ya mwisho kabla ya kucheza na Gabon ilikuwa ni November 2021 wakati walicheza na Rwanda World Cup qualifiers kabla hatujabaniwa na FIFA. Kwa hivyo haitakuwa ni mechi rahisi. Kenya wako under a lot of pressure kwa wakati huu, lakini wakicheza mchezo ule ambao tunaojua, basi itakuwa ni pengine watapata matokeo ambayo tunataka, lakini lazima mechi ya leo washinde, ndiposa mwaka ujao wakicheza na Burundi, baadaye watacheza na Ivory Coast. Kwa hivyo hizi mechi mbili Sychelles lazima washinde na Burundi ndiposa waweze kuweka ile nafasi yao. Wakipata draw kutoka kwa Ivory Coast basi itakuwa ni nzuri. Yeah.
Coach, ukiangalia tuliweza kupoteza kwa mabao 2 dhidi ya Gabon, tunaongoza alafu kipindi cha pili tunalala. Makosa yalikuwa wapi? Alafu pia unipatie lineup yako, unaweza predict lineup yako ya leo.
Kwanza nianze na lineup ama lineup yangu nafikiri nitakwenda na Matasi Mchumani, bado nitakwenda naye.
Anza na lineup. Aha. Mchumani kwa okay.
Namba 2 nitakwenda na yule kijana anachezea Gor Mahia, wing back right, anaitwa nani?
Rooney.
Rooney. Yeah, nitamweka Nondi nje. Namba 3 nitakwenda na kama Marcelo yupo vizuri, nitakwenda na Marcelo. Nambari 4 center back wawili wale nitakwenda na Omurwa, maanake Okumu hayuko, nitakwenda na Ng'ang'a. Ng'ang'a na experience kidogo. 6 na 8 katikati nitakwenda na Odada, alafu na huyu Akumu. Then pembeni nitakwenda na huyu kijana tufungia juzi, huyu anaitwa nani?
Masud
Masudi pembeni ya
Masud Juma.
Juma.
kulia, ya kushoto nitamweka Yohana.
Omolo.
Yohana ya. 9 na 10 nitajaribu mimi kwa upande wangu lineup yangu 9 nitamweka bado nita maintain Onunga. Olunga. Then namba 10 nitaleta huyu Abuya. Abuya huyu kijana Duke Abuya ambao alikuwa polisi huyu. Nafikiri hiyo ni kwa upande wangu lineup yangu hiyo. Maana ikiangalia
Omala huoni ana nafasi mahali kwenye kikosi chako?
nani?
Omala.
Omala ndio ana nafasi, lakini unajua ni kijana ambapo ametoka, amekuja ndio as a top scorer so far kwa timu, kwa ligi yetu, lakini hauwezi sema kuwa afai, anafaa though maintain the same team. Nimefanya mabadiliko machache. Ukijaribu kuangalia, ukifanya mabadiliko mengi unaharibu. So wale watoto wape ile confidence na najua wana uwezo. Ukiangalia kama Olunga, Onunga ni Olunga ama Onunga? Olunga.
Olunga
Olunga.
Olunga ni striker ambapo watu wameanza kupiga kelele wengi, ikiwa mimi mmoja. Unaona?
Hajafunga sana.
Hajafunga, lazima tuwe na patient. Cause anacheza ligi gani?
acheza kule Uarabuni, Qatar.
Olunga Arabuni. Arabuni ni timu inaweza kuchukua mchezaji yoyote. So wana wachezaji wale ambapo watampatia pasi nzuri atafunga. Unaona?
Lakini coach, acha nikukate kidogo hapo.
So yes.
Olunga amekuwa hafanyi vizuri kwenye national team.
Yeah.
Hatupati mabao kutoka kwake. Shida iko wapi? Shida iko pale katikati. Hana watu ambao watampa ule mpira.
Ndio nasema. Ndio hiyo.
Kwa hivyo hatuwezi blame Olunga kwa vile bado hatujapata wale vijana ambao ni wakakamavu waweza kumpatia mabao.
Nafikiri nimesema nini? Timu anayochezea Olunga ni timu wanaweza nunua mchezaji yoyote yule, atapangua timu, atampatia pasi. Olunga anafunga kutokana na vitu kama hivyo. Lakini kuja kwetu lazima to maintain such players. Mimi kwa sababu gani nasema Duke Abuya? Maanake msimu jana katika ligi ya EPL hapa, I mean KPL, ligi yetu ya Kenya, alikuwa na assists 21. Assists 21. So inakupatia picha rahisi kwa mchezaji kama ule, kwa nini asianze? Mimi kwa upande wangu hiyo lineup yangu, lakini kocha na yake.
Vigezo vingine siwezi ingilia. Mimi kwa upande wangu ningekuwa kama mimi ndio mwalimu, Abuya angeanza kutokana na ule mchezo ambapo manake Abuya ukiangalia most passes zile alikuwa anampatia huyu striker wetu wa Polisi, Rupia.
Machapo.
Machapo. Nafikiri mingi zimetoka kwa huyo kijana Abuya. So why leo ukiangalia ligi ya Tanzania, mimi na kingamuzi cha Tanzania cha Azam nafuatilia mechi sana kuziangalia. Naangalia Abuya, naona bado paka kule Tanzania bado assist zake ziko vizuri.
Anafanya vizuri.
So ni mchezaji ambapo mpe ile na umwamini na atakupatia.
Mechi ya leo.
Mechi ya leo itakuwa mechi ngumu, manake mimi naweza sema kuwa ni mechi ngumu. Sychelles si wanyonge, manake Kenya alivyosema kocha hapa, Sychelles si wanyonge. Sychelles watakuja, watu wengi wanasema ni underdogs, wamepigwa goli 9, watu watajua atapigwa goli 9 tena leo. No, vijana wetu waende kwa umakini, naona wajue ni mechi ngumu na unaweza pata goli, tunaweza kushinda goli 2 labda kwa 1. Yeah. Matokeo yangu yani kwa upande wangu natabiri goli 2-1.
Coach, ukiangalia Gabon waliweza kuandikisha ushindi wa mabao 9-0 dhidi ya Sychelles. Hii game unaionaje? Wanacheza na Kenya leo.
Kwangu naweza sema kwanza asanti kwa kunipatia nafasi. Yeah, and I wish all Harambee Stars all the best. Yangu ningependa tu kusema itakuwa mechi rahisi kwa sababu one, ukiangalia vile wenzangu wamesema that they lost their previous match. So itakuwa rahisi sana. So both teams wanakuja to prove something, so they have to work hard. Then also tukiangalia kulingana na trend vile tumekuwa tukicheza our friendlies, then also the match against Gabon, ukiangalia dakika za mwisho ndo tuko tuna concede game. So hopefully natumai kwamba kocha ameweza kuwakia defense yake kwa sababu mostly kulingana vile nilikuwa naangalia hiyo mechi, unapata wakati tume lose mpira during the transition, ulikuwa unaona kuna spaces and splits in between. So natumai amewakia hiyo the whole defense as a unit, yeah.
Naam, kabla ya mechi dhidi ya Ushelisheli ama Sychelles leo, kiungo wakati Anthony Akumu aliweza kuzungumza. Naomba tumsikize.
Hatuwadharau na pia sisi hatusemi ati sisi ni underdogs pia hiyo hapo hivyo, but vile tutapatana kwa kiwanja tutajaribu juu chini tupate 3 points. Hatutaki kujua tutafunga ngapi, but tutajaribu juu chini tupate 3 points. Tutapambana vile tunaweza.
Zax amesema hatutaki kujua tutafunga bao ngapi, lakini bora tushinde.
Yes.
Ni lazima washinde Toto wa Rege.
Na
Ni lazima leo washinde. Ndipo nimesema hii mechi ya Sychelles ni mechi ambayo lazima Burundi, kumbuka wamecheza mechi mbili, wako na pointi 3. Walicheza dhidi ya Gabon na wakaweza kupata pointi 3. Kwa hivyo lazima Kenya ishinde Sychelles leo. Hata draw hatutaki, tunataka ushindi. Na ile advantage wako nayo ni kuwa hawachezi kule Sychelles nyumbani kwao, wacheza nchi ya wageni. Kwa hivyo kila mtu ni mgeni, kwa hivyo lazima watake ile advantage.
Kila mtu ni mgeni.
Lakini mimi niko na wasiwasi vile tulikuwa naongea na coach Baraza pale katikati, tulikuwa na shida, sijui kwa nini amleti leta experience. Ingewezekana mrudishe Wanyama pale, ingekuwa ni vizuri. Ingewezekana mlete Kahata pale, ingekuwa ni mzuri.
Kahata bado anacheza.
Kahata bado anacheza mpira, siko Polisi, sio? Bado yacheza. Kwa nini msimlete Kahata pale? Kuna yule kijana alikuwa Tusker yuaitwa Hamo Mieno. Kwa nini msilete Mieno pale kama tuko na shida ya kupatia Olunga mpira? Kwa hivyo mimi kwangu nafikiri coach anacheza very ile wanasema conservative football. Anacheza na wale watu ambaye anasikia tu kwenye magazeti ama kusikia watu wakiongea, hachezi na kulingana vile anaona. Kwa hivyo kwangu mimi ningetaka washinde, hiyo ndio ningefurahi sana nikiona wakishinda leo, lakini hawana lingine, lazima washinde, na pengine watapata mabao 2-1, itakuwa ni vizuri.
Coach, unataka kusema kitu sekunde 30?
Kwa upande nafikiri ukiangalia previous match vile tulivyocheza, speed yetu ilikuwa chini kwanza katikati. Tuliutawala mchezo ijapokuwa speed yetu, dada kocha amesema hapa kuwa transition from defense to attack both na attack to defend imekuwa na problem hiyo. So nafikiri kocha amefanyia kazi, alafu upande mwingine experience ile experience miaka naona amesema ni mzuri sana, Experience si miaka. Huyu Duke ana experience. Mimi kile naona Duke ana experience sana. Na ambapo ukiangalia mtu kama amepeana assists 21 ama 20 kwenye ligi, inakupa njia rahisi ya kumuona.
Kwenye ligi.
Manake hawa wengine ndio wanacheza ligi zao hatuwaoni, lakini huyu ni kijana wetu wa nyumbani anacheza ligi yetu. Angalia timu kama Tanzania, wachezaji wote majority wale ni wa nyumbani pale, unaona. Na ukiangalia wamezoea kucheza international matches. Ukiangalia wale wanacheza Yanga, wale wanacheza Simba, mechi kubwa hizo wamezoea. So ni same thing. Na ukiangalia kina Duke Abuya, Yohana yule ana uwezo mkubwa, hatuna ile creativity pale katikati. Ukiangalia mostly hiyo ndio inatumaliza. Naona tuna ile watu wa kupiga mpira ukanao unataka kucheza tachi moja tachi, hapana. Sometimes amesema juu ya Kahata, we need such a boys how Kuna wengi ambao waweza kufanya hivyo. Kuna mmoja polisi pale aitwa nani yule Tyson, very good player. Manake kwa situation ile 1v1 ile atakupangua timu na atakwenda. So leo nafikiri tutashinda, leo tutashinda, sio ati kubahatisha.
Kwa hivyo wanasema kwamba mashabiki sisi ndio tunaumia, tunaitakia Harambee Stars kila laheri wanapopambana na Ushelisheli katika mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Harambee Stars kando, timu ya taifa ya Kenya wanawake, Harambee Starlets imeingia kambini hii leo ikiwa ni kujiandaa kwa mechi ya kufuzu kombe la mataifa bingwa barani Afrika upande wa wanawake nchini Morocco mwakani. Wanaipiga dhidi ya Botswana. Coach, ulikuwa kwenye kikosi cha mwaka 2016 ambacho kilicheza mechi ya kufuzu dhidi ya Indomitable Lionesses ya Cameroon, tukapigwa kweli kweli.
Acha tu.
Ehe, alafu hii mechi unaonaje? Tunaenda AFCON tena.
Kwangu nasema tunaweza kwa sababu ukiangalia timu ya Botswana tulicheza nao 2015 na tukaweza kuwang'oa, na ukiangalia wasichana kuna wale ambao bado wako kwa timu, so wana ile uzoefu. Then also ukiangalia morali yao itakuwa boosted kulingana na vile walicheza na Cameroon the previous match we won. So morale iko boosted and I know they are capable of doing it. And also for wale ambao maybe walikuwa chini kidogo, nimekuwa nikiangalia complaints kwa Facebook nini na nini, hopefully najua wameenda kuwakia on the fitness kwa matimu zao. Then also ukiangalia pia niko na wasiwasi kidogo kwa sababu ukiangalia mtu kama Sheryl Angachi saizi hayuko, ameenda training, so wasiwasi yangu ni hapo tu katikati kwa Sheryl.
Hayuko. Airo
Yeah.
Na pia nimeona anaitwa nani, Yesi Akida.
ame
Pia hayuko kwenye, hajajumlishwa kwenye kikosi. Sasa kuna maswali mengi sana kwa nini walimtoa. Sijui ama ni kwa maana hakucheza vizuri ile mechi nyingine ama ni nini, lakini Yesi Akida ni msichana ambaye ako na experience. Kama kocha Belinda angeweza kutumia ile experience kuchanganya na wale wasichana wadogo ingekuwa ni vizuri. Lakini vile tunasema wakati mwingi tunasema sisi tunajua women's team itatupeleka kule World Cup mara ya kwanza kuliko timu ya wanaume.
tuna Majolin Nekesa.
Kwa hivyo kocha Belinda ako na kazi mingi, lakini ako na wasichana wazuri ambao wanaweza kumpa chochote anataka.
Kocha ukiangalia anasema kwamba experience, tunaye Majolin Nekesa ambaye amecheza kwenye Champions League na hivi majuzi tumeona akifunga, na Esse Akida ameweza kuondolewa kwenye kikosi. Unasema kwamba hapa inatakikana experience, na hiyo experience hatukuiona dhidi ya Cameroon kwenye mechi ya kufuzu. Kwa hivyo unaona kwamba hiyo experience bado tunaitaka kwenye timu ya taifa.
Mimi nafikiri mechi hiyo niliitizama na ukijaribu kuangalia Kenya like Starlet hawa kuna vitu vidogo vya kuingiza. Maana ukiangalia timu iko vizuri, nimeangalia ni ile confidence wajiamini kuwa tunaweza. Alafu jambo lingine nilitizama mechi moja ya polisi wakicheza ladies, wakicheza Bullet, wakicheza na Ulinzi kule Ulinzi. Kuna msichana mmoja, binti mmoja anacheza Ulinzi, amekuwa national team.
Fasila?
Eh?
Fasila Adhiambo.
Nafikiri striker amacheza hapa juu.
Kama ni yeye Fasila.
Very good striker, na ambapo inclusion yake nafikiri akiwa ndani, maana yuko ndani, ana speed, kitu tuna lack, nafikiri kocha ameongelea kitu tuna lack kwa timu yetu, nafikiri tuko heavy sana.
Yupo? Yupo kwenye kikosi.
We need to push. Ameongelea juu ya fitness, lakini watoto wetu wako vizuri. Jambo lingine ile nitasema kuwa pongezi pia kwa coach kumuita goalkeeper huyu wa polisi. Nilimuona huyo mchana, binti huyo mzuri, nimemwangalia mechi mbili. Alafu nafikiri ile experience na hii junior nafikiri atasaidia sana. Jaribu kuangalia si mbaya.
Na alivyosema coach kuwa kwenda World Cup tutategemea hao kutupeleka. World Cup sio ni kama ni mbali, hawa madara watupeleka World Cup. Naam.
Kwa hiyo mechi ya kwanza Harambee Starlets unaanza nyumbani dhidi ya Botswana katika uwanja wa Nyayo, itakuwa ni Jumatano ijayo, alafu mechi ya marudiano itakuwa nchini Botswana tarehe 20 mwezi huu. Kwa hivyo pia tunaitakia Harambee Starlets kila la heri. Rising Starlets, timu ya wanawake wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 waliweza kubanduliwa kufuzu kombe la dunia dhidi ya hao hao Indomitable Lionesses ya Cameroon, na ilikuwa ni uchungu sana, lakini nina swali la ubishi, najua wengi watanihukumu, lakini coach, bado kuna age cheating kwa football?
Kwangu naweza sema inaweza kuwa ndio kunayo, kwa sababu pia ukiangalia sisi Waafrika huwa tunajudge age ya mtu kulingana na fiziki yake, mwili yake.
Mwili, physique,
But also ukiangalia nikilinganisha na pande ya Uropa, wacha kwanza nirudi nyuma wakati tulisema tulifungwa magoli mengi. Yeah. Wakati tulicheza nao tulianza nao kwao. So we had their captain, na ukiangalia mimi, Mary Adhiambo na hao wengine tulikuwa wakubwa, tulikuwa watu wa mimi ni wacha niongee miaka zangu. Hiyo time nilikuwa wa 1978, but ukiangalia captain wa 89, but ukienda kukutana naye wewe ndo unakaa mtoto, so huwezi jua ukweli iko wapi, unaona? So sisi tunaangalia fiziki ya mtu. Age cheating nayo iko, tunaweza sema tuangalia pia Cameroon na tujiangalie pia pande yetu. Yeah, we have to look on both sides. Yeah, so tusiangalie tu mwili ya mtu. Pia ukiangalia pia inalingana pia na kidogo nilifanya biology, kuna ile wanasema nature versus nurture. In nature naweza kuwa niko na mwili ndogo, but pahali yani environment nimetoka ile maybe vile tuseme vile nakula, vile naishi inachangia sana mwili wa mtu. So naweza sema tusiangalie sana maneno ya age, kwa sababu kama umeprepare we mwenyewe, ukiangalia pia nchi zingine World Cup unapata hizo qualifier, a 15 year old anakuchezea mpira mpaka unaona enyewe huyu anajua ball. But tusiangalie sana mambo na age cheating. Wakati unaenda vita uangalie ati ula nani amekuja na silaha gani. So wewe jitume kwa kiwanja, cheza boli yako.
Coach.
Nakubaliana na Veronica kabisa. Kuna kila nchi maumbile ni tofauti.
Yeah.
Hawa vijana kutoka kule West Africa, ukiwaangalia vijana wasichana huwa wana mili mikubwa. Kwa hivyo hapa kwetu nyumbani mili ni midogo. Lazima tuingie kwenye gym ndiposa tuweze kuongeza mili yetu. Kama unatazama wakati huu World Cup under 17, angalia wale vijana ni under 17, lakini wengine hata wako na ndevu. Nafikiri pengine huyu ni mzee, huyu ana ndevu, ako na hizi mustache, sasa unashindwa ama ni under 17.
Iran wale mnono.
Kwa hivyo inategemea ile nchi wanatoka juu ya ile ya climate pia. Lakini hatusemi hakuna age cheating, iko hata hapa nyumbani kwetu iko. Lakini the best thing inaweza fanyikana, coach, ni kuweza kama kunaweza kuwa na mbinu ambazo zinaweza kupigana na age cheating, ndiposa tuwe na vijana ambao wataweza kutupatia ambacho tunataka. Na mimi nasema hivi, wakati mwingine nasema Federation League Division 1 na Division 2 iwe na age limit kutoka 16 to 20, Division 1 and 2. That's what we call grassroots development. Lakini ukienda leo Division 2 leo utakuta kuna mtu ambaye retire kutoka Premier League yuacheza kwenye Division 2, ako na miaka 20 na 30 na bado yuacheza pale na vijana wa miaka 15. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia ndiposa kutoa hii mambo ya age cheating. Kwa vile ukiwa kwenye Division 1, Division 2 na wewe miaka yako ni 16 hadi 20, tutaweza kujua miaka yako ni halisi ni ipi.
Coach, unasemaje?
Nafikiri wenzangu wamesema kweli, na kile mimi nitajaribu kusema ni nilikuwa kwa hiyo mechi ya juzi. Kocha anavyosema ni ukweli, maanake ukiangalia mass ya wale watoto wa Cameroon ni wakubwa, lakini ukimwangalia the way anavyokimbia unaona tu huyu bado ni mtoto, unaona. Na for instance, nenda Kakamega kule ama western part of Kenya, angalia watoto wale form 1 ama form 2, mtu amepanda juu, lakini ukija area zingine zile tunaita ile mbegu ndogo ile katumuni kale, unaona. So mimi nitasema kuwa hata saizi kwa ligi yetu ya Kenya ukienda, mimi nilikuwa nikifungaga karibu na faul karibu na katikati, napiga najiamini, naona. Na ukiangalia ile wakati ukiangalia ukuta wetu tukiwa kama ni defense, ukiangalia watu wanne ni watu wakubwa. Saizi ukiangalia watu una so Mimi nitajaribu kusema kuwa ni pia lishe. Tunakula vibaya, hatuli vizuri, tunakula vibaya, alafu pia tumezoea sana kusave, watoto wetu wanasave sana, hawataki kuangalia mwili yao kwanza. So jambo ambalo tutaongelewa sana ni hiyo mwili. Kocha amesema hapa tusiangalie masi ya mtu ile. Wewe tena wachezaji wako, maana ukiangalia wale wa Cameroon walianzia Kenya wapi? Watoto wetu walikuwa wadogo kweli, ukiangalia kimwili, ukiangalia wadogo, but the girl who scored two goals yule ukimwangalia amejaa pia, yuko vizuri tu. So tusiseme kuwa ati tunaangalia miaka ama nini, cheating, no. Sisi tuangalie watoto wetu mwa prepare aje, na najua mambo yatapatikana.
Lakini coach, umekuwa Tanzania kwa muda mrefu na Tanzania wanafanya vizuri, zungumzia ligi ya wanawake, zungumzia ligi ya wanaume, wanatushindia nini?
Yeah. Na ni wadogo. Kitu nafikiri Tanzania, kitu naweza sema kuwa Tanzania wamejipanga. Ukiangalia kwa club level, ukiangalia club level, ukiangalia kwa country, utaona Tanzania ni wamejipanga. Ukiangalia timu ikiwa kambini, wanaishi kambini. Hakuna siku utakwenda kupika ama wewe, yani ukiingia kambini umeingia ni kukula tu. Unaona? So umejaribu sana kuweka timu pamoja. Alafu jambo jingine wana the real support, wana support football team zao.
Alafu sponsors ni wengi.
Sponsors ni wengi, sio sponsor mmoja. Wakati wetu unapata sponsor alikuwa ni Tusker peke yake tu. Unaona? Mmoja tu. Lakini Tanzania kuna NBC ambao ni bank, kuna Azam hawa. Wote wamemwaga hela.
Umetufuata Kenya tena.
So wametufuata Kenya. Na si ajabu pia watazidi kuongeza hapa. So kutangaza biashara zao inakuwa rahisi kuweka kipato chetu. Unaona? Saizi Tanzania huwezi compare na Kenya kabisa. Maana ukiangalia Yanga wako wapi, Simba wako wapi saizi? Wanapigania taji za juu huko. Katika Afrika ukiangalia klabu bora Yanga iko ya 5. Unaona? Simba the other time walikuwa hapo ya pili ya tatu. So ukiangalia Kenya lazima tuite hawa sponsors wetu waje sana wasapoti nchi yetu.
Lakini coach, sponsors watakuja vipi? Na kuna ile kitu tunaita integrity. Hatuna integrity kwenye federation yetu.
Right.
Tuseme wazi.
Yeah.
Na hakuna mtu ambaye anataka kuja kuweka senti zake pale ambazo zitaenda kwa tumbo chache.
Oh.
Na zile senti huwa ni za kusaidia vijana na kusaidia mpira. Lakini hapa kwetu tumekosa nidhamu. Ikija ni wakati ni jinsi ya kuangalia zile senti ambazo sponsors wanakuja.
Wakati, yeah.
Ndiposa mpaka sasa hatujapata hata sponsor wa Premier League. Kwa nini? Kuna maswali mengi ambayo lazima yajibiwe ndiposa sponsor aje. Lakini tunashukuru ati mambo pengine uchaguzi ukifanywa mwaka ujao mambo itakuwa tofauti, lakini mambo ya integrity lazima tuangalie kwenye michezo yetu leo.
Lazima tuangalie.
Naam, hayo ni maoni ya kundi hili ambalo linazungumzwa kwa uchungu sana kwa sababu timu za taifa za Kenya hazifanyi vizuri katika mashindano ya kimataifa. Aliyekuwa kocha wako msaidizi Salim Babu kwenye klabu ya Police FC juzi alitaja kikosi cha wachezaji 61 ambacho kitakuwa kinapambana kwenye mashindano ya CECAFA ya wanaume ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18.
Salim Babu. Yeah. 18. 8 hapo.
Kwenye kundi A tuna Kenya, tuna Somalia, Rwanda, Sudan na Djibouti ambao walijiondoa kwenye mashindano. Alafu tuna kundi B ambao na Tanzania, Zanzibar, Sudan Kusini na Uganda. Haya ni mashindano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 na nakumbuka mapema mwaka huu timu ya taifa pia ya wanawake ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 hawakuweza kucheza kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yalihamishwa akapelekwa nchini Tanzania. Unatuonaje tuko kwenye kundi A na pia dhidi ya timu ambazo zinafanya vizuri katika soka?
Tukimpa support, manake yuko kocha msaidizi ambao nimekuwa naye, tumetoka naye Soni. Nikiwa Soni kama anafunza Soni, yeye alikuwa kama msaidizi wangu kwa youth ku mold wale vijana wadogo. So upande wa youth sina uoga na yeye. Nimempa mkono wa heri nikijua kuwa mambo yatakuwa mazuri. Huyu Mayoyo ambao ndio mwalimu huyo St Anthony, huyo ni mwalimu wangu, amenitoa from class 8, unaona, na yeye anajua kutafuta hizo talent. So ukijaribu kuangalia watu wawili ni watu ambapo wanajua kuangalia talent. So mimi sina uoga wote. Ukijaribu kuangalia Salim na Mr. Maemi Teacher Mayoyo, mimi sina uoga wote Kenya kufanya vizuri. Though kile kitu nitajaribu kusema ni wajaribu wapewe muda pia. Unajua sisi tunakuja tunafeli wakati gani? Unaleta leo, unajaribu huyu, unamtoa, unaleta mwingine, huyu ameanza nao vijana.
Mimi najua hawa watu wawili katika naongelea hawa under 18, hawa watu wawili wakipewa time yao, Kenya tutaona itarudi enzi za kina Olympic Youth, Nakuru Olympic Youth. Naona enzi hizo ambapo ndio feeder walikuwa feeder wa Kenya. Naona so Salim Babu na huyo Mr. Mayoyo wapewe muda vile wameenda na hawa wajaribu kugurumu, watengeze hawa, wakisongeza wakifikisha pale under 23 waachane nao, watafute wengine, wapewe muda. Naona sio leo naleta huyu, Kenya yetu inakuwa hivyo. Leo naona huyu, kesho anatolewa, naleta mwingine, hatuna ile progress. So unapata mimi na wakubali ya wawili watatu wakiwa na ule kocha wa Bidco.
Kwa hivyo Okay.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndio structures ambazo tunazitaka tuanze kuona vipaji vinatolewa mashinani hadi kimataifa.
Yes.
Naam, naambiwa kwamba muda umeweza kukatika na shukran sana Zax, asante coaches, asante baraza kwa kuweza kuitikia mwito na nahitimisha kipute cha Adhuhuri. Jina langu ni Toto Arege. Mchana mwema.